Namna ya kupata chanjo ya ndani ni kukua kiroho. Kiroho chako kiongezeke ndani, uweze kuwa na resistance. Ndio ile anasema kuwa na imani ya kupinga mishale yote, ya kuzimisha mishale yote ya yule mwovu. Wivu. Lakini nikashtuka zaidi kwa sababu mimi kama mchungaji na mtheolojia ninajua ya kwamba kifo cha kwanza duniani, familia ya kwanza, tatizo la kwanza kwenye familia ya kwanza ni wivu. Yaani familia ya Adam na Hawa, watoto wawili Kaini na Abeli. Tatizo la kwanza ni wivu. Kifo cha kwanza cha mwanadamu, kifo cha kwanza cha mtu duniani kilisababishwa na wivu. Kaini alipomuonea Abeli wivu na akamuua ndugu yake. Kwa hiyo anaposema hili tatizo ni kubwa kuliko wewe, nikapiga hesabu sasa kwamba hii wivu lina miaka mingapi kabla mimi sijazaliwa. Oi, natafuta neti ya kuhamia hapa madhabahuni. Yaani lazima utafute neti ya kuhamia hapa. Hii ibada ya morning na hivi naona kama hainitoshi, inabidi nitafute mahali pa kwenda kufunga neti. Hili tatizo la wivu ni kubwa, lina umri mkubwa, lilianzia from the first family. Achana na hiyo familia yenu hapa wote wanakula ugoro. Ilianzia kwenye first family, familia ambayo kila siku Mungu jioni alikuwa mgeni wao, anakuja kunywa chai pamoja na wao. Do you remember? Mungu alikuwa anamtembeleaga Adamu kila siku jioni, wanakunywa chai pamoja. Lakini Biblia inasema wivu, the first death, the first death, kifo cha kwanza duniani kilisababishwa na wivu. Alafu ni from the first family, kutoka kwenye familia ya kwanza. Can you imagine umri wa hilo tatizo? Alafu na wewe uko kwenye miaka, yani hilo tatizo la wivu kwenye mioyo ya watu lina umri mrefu mno kuliko wewe. And how, ni namna gani unapambana na tatizo lenye umri mkubwa namna hiyo kutoka kwenye familia ya kwanza na iliyosababisha pia kifo cha kwanza. Kifo cha kwanza cha kufi kufi kabisa. Abeli akafa, ameuawa na Kaini kwa sababu alimuonea wivu. Biblia ndivyo inavyosema. Walitoa sadaka, tena wivu wenyewe bora wa baa wa kanisani. Wivu wa kanisani. Adamu walitoa sadaka, Kaini na Abeli, alafu Abeli sadaka yake ikakubaliwa, ya Kaini ikakataliwa. Nimewahi kuona wivu duniani. Hakuna wivu mbaya kama wivu wa kanisani. Yaani huyu anahubiri kuliko huyu, huyu anaimba kuliko huyu, huyu amepata kibali kuliko huyu, huyu anaomba kuliko huyu. Na Biblia inaonyesha kwamba huo wivu wenyewe pia ulianzia kwenye madhabahu, ulianzia kutoa sadaka. Hivyo blessings, mtu anapobarikiwa, anapokubalika na society inavyo raise huo wivu wa mauti. Ni huduma ngapi zimekufa? Ni karama ngapi zimekufa? Ni watu wangapi wamekufa physically Afrika kwa sababu ya wivu? Na ni tatizo la umri mrefu. Ndio maana nimesema kiwango chako cha imani, kiwango chako cha maombi, kiwango chako cha sadaka, mambo ambayo yanakupa protection ya ndani, kiwango chako cha maisha ya ushuhuda na utakatifu, kiwango cha kumtafuta Mungu ili ndani uwe na protection. Ninainua tu mikono yangu asubuhi ya leo kukubariki kwamba Bwana akubariki, lakini akulinde. Akikubariki, asipokulinda utoki hapa na pale nje. Uendi mtaa wa pili, watakuua watu. Lakini Bwana akubariki kisha akulinde kwa jina la Yesu Kristo.